Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tupo darasa la saba, ad-darsu sabiu, sehemu ya kwanza. Kianza hapo juu, man hadhihi, man hadhihi, ni nani huyu? Huyu. Hadhihi Aminatu, huyu ni Amina. Wa man tilka, na ni nani yule? Tilka Fatimatu, yule ni Fatima. Kwa maana kwenye darasa hili tutaangalia utofauti wa ismul isharati lilqarib na ismul isharati lilbaid, utofauti kati ya majina ya ishara ya karibu na majina ya ishara ya mbali. Majina ya ishara ya karibu kwa maana vile ambavyo vinaashiria vitu vya karibu au mtu wa karibu, ndio hadhihi kwa upande wa mwanamke, na kuna hadha kwa upande wa mwanaume. Pia majina ambayo yanaashiria mbali kuna tilka kwa upande wa mwanamke na kuna dhalika kwa upande wa mwanaume. Kwa hiyo tutaangalia utofauti wake unatumia vipi, sawa? Sababu huwezi ukasema hadhihi afu aliyakuwa mtu mbali, na pia huwezi ukasema tilka kwa upande wa mwanamke afu hali ya kuwa mtu yupo karibu. Kwa hiyo ni muhimu kwa mwanafunzi kutambua utofauti wa hivyo vitu viwili. Tunaendelea. Hadhihi tabibatun, huyu ni daktari. Wa tilka mumarridhatun, na yule ni muuguzi au nesi. Hadhihi minal Hind, huyu ametokea India. Wa tilka minal Yabani, na yule akatokea Japan. Hadhihi tawilatun, huyu ni mrefu. Wa tilka qasiratun, na yule ni mfupi. Ukija katika huu upande wa kiume, ismu al-isharati lilqarib ni hadha na ismu al-isharati lilbaid ni dhalika. Jina la ishara la karibu kwa upande wa kiume ni hadha na kwa upande wa kike ni dhalika. Haya, man hadha, ni nani huyu? Hadha Hamidun, huyu ni Hamid. Wa man dhalika, na ni nani yule? Dhalika Aliyun, yule ni Ali. Atilka dajajatun, je, yule ni kuku? La, hapana. Tilka battatun, yule ni bata. Ma tilka, ni nini kile? Tilka baidatun, lile ni yai, lile ni yai. Hadhihi sayyaratul mudarrisi, hili ni gari la mwalimu. Wa tilka sayyaratul mudiri, na lile ni gari la meneja. Asaatu Abbasin hadhihi, je, saa ya Abbas ni hii? Je, saa ya Abbas ni hii? La, hapana. Hadhihi saatu Hamidin, hii ni saa ya Hamid. Tilka saatu Abbasin, ile ni saa ya Abbas. Dhalika bikun, yule ni jogoo. Wa tilka dajajatun, na yule ni kuku. Na kwa matumizi ya dhalika, tilka, hadha na hadhihi, utofauti wake ndio hivyo. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.